Mimi sina, nitakuwa mpumbavu, nitakuwa mjinga sana nikianza kusema bwana Crown ni yangu, si na nini, bishane na watu. Sasa wewe nani amekuletea Crown?
Sema jina la radio ambayo ilikuwa ya zamani, kwa hiyo
Nani amekuletea Crown? Mimi ndo nimewaletea Crown. Na kama kuna mtu mwingine pale mngemuona. Umeelewa? So la msingi ni ilikuwa ni ambition yangu pia, moja ya targets ambazo nilisema powerful, yani kitu powerful ambacho naweza kukiona na kitu ambacho cha kuogopa duniani, Mungu kwanza, lakini vile vile cha pili media. Sio, unaelewa? Muogope Mungu, lakini cha pili media. Media inaweza kukuweka uchi, media inaweza kukuvisha nguo, media inaweza kukutangaza, kukupeleka mpaka vichochoroni. Media inaweza unaelewa? The power of media ni kubwa sana. Media inafanya sisi tunakula leo, si ndio? So yeah, ni kitu ambacho tunafanya, imefikiria kufanya kwa sababu ya uwezo wake mkubwa. La
Sawa, tukutoe kidogo kwenye media Alikiba, utuambie plani zako sasa hivi. Tuzo za muziki zinakuja TMA, na obviously wewe ni jicho la Watanzania wengi sana wanatazama kumwona Alikiba akinyenyuka na tuzo nyingi sana pale. Umezionaje kwanza maandalizi ya tuzo za TMA, lakini pia plani zako zikoje kuelekea kwenye tuzo za TMA?
plani inakuwa iko planned kabisa, yani before imekwisha kuplaniwa, yani umeelewa? Yaani kitu kinachokuja cha kwanza hapo mimi ni mpunga ambao nitaupeleka moja kwa moja katika benki yangu ya Stanbic. Umeelewa? Kwa sababu naona hapo ndo itakuwa safe zaidi. Tuzo inapokuja inakuja na hela. Japokuwa ile trophy unayoipata ni souvenir nzuri ambayo vizazi na vizazi vyako, inakuwa kwenye bio yako na nini, watu watakuja kuona ulipata tuzo ya aina fulani. Ni nzuri kukaa katika library ya kila msanii, lakini watu wajitokeze. Kama kuna watu wa kuwapigia kura, pigie wasanii ambao wanakufurahisha, unaopenda. Amenisikia? Kwa sababu Tanzania inaonesha, kuna kipindi kulikuwa hakuna tuzo, lakini imeonyesha kwamba tumerudi tena na tunaendelea kuwaheshimisha wasanii. Sisi tulikuwa tumepata nguvu kupitia tuzo hizo hizo kipindi hicho. Kwa kuna vijana ambao ni ukama wametokea, kuna wengine wamefanya muziki mpaka wamekuwa mastaa hawajapata tuzo. That's all ulisikia Mario akiwa anazungumza, maskini ya Mungu. Kwa hii sasa hivi inamtia nguvu hata Mario sasa hivi atakuja kuona matunda ya kile kitu chake. Sometimes lazima upate trophy hata kama unafanya kazi nzuri. Lazima atokee mtu akwambie bwana unafanya vizuri, ndio unajisikia poa. So ni tuzo tunaziheshimu, tunaomba Watanzania wa participate. Kama kuna mambo ya kupigia watu kura wawapigie. Na mimi pia nipo. Ukipendeza utanipigia kura nishinde. So yeah.
Lakini Alikiba wanasema kwamba wewe unaamini kwamba unaamini kwa wale wenye majina, watu maarufu, lakini watendaji kazi wako wote tuliwaona ni wale wenye majina, hauamini chipukizi, wanasema hivyo.
Swali la mwisho.
Kuna ukweli wote?
Naamini chipukizi. Lakini vile vile na value watu ambao tayari wapo katika uwezo wao. Kijana kama Pablo, siwezi kusema kwamba ni mbobezi katika hizi tasnia ya nani ya utangazaji. Hata wewe nimeshawahi kuona ukimhoji mtu una talent nzuri. Nimekuchunguza, nimekuona, sio wewe peke yako, kuna wengine. Kuna kitu watu wanataka katika nani ni creativity. Watangazaji wazuri wapo, lakini ubunifu. Ubunifu unapokuwa unaishi ndani ya your box, ndio yani wanasemaga when you stay on your comfort zone you cannot, huwezi kudiscover vitu vingine huko nje. So you have to get out of your, toka nje ya box yako, your comfort zone, kwa sababu hichi kichwa kina vitu vingi sana vya kufanya nje, kabla hata kama bado havijaanza kuonekana, lakini usikie watu wamecreate kitu ni kwa sababu walitumia space ambayo haijatumiwa. Ubunifu wa simu mpya na ukuja au kamera, it means kwamba watu walifikiria wakatumia ile space ambayo haijatumiwa kichwani. So usikae ukajiona kwamba hutoweza kuinvent chochote.
Una uwezo wa kuunda kitu kwa kutumia hicho kichwa chako sasa hivi ulichopewa na Mwenyezi Mungu. Upitie shuleni au usipitie shuleni. Mifano nimejionea, yupo kijana ambaye alikuwa akiishi karibu na mimi nyumbani. Alitengeneza redio na hataki kwenda shule. Si unanielewa? Alitengeneza redio na anasikika kabisa, na search kabisa hivi frequencies zinasikika. Zamani tuko wadogo na hajaenda shuleni, ilikuwa ni vita kupelekwa shule. So I believe kwa sababu ya experience niko nayo, you can do anything, anything you can do. Kutumia hicho kichwa chako cha sasa hivi. So usikae katika your box, your comfort zone, kufikiria kwamba unafanya kama wengine walivyofanya. You do different. Wow. Kipaji cha Mwijaku kama mnavyokielewa, ni individual army kabisa, yani ni mwanajeshi mmoja ambaye ana nguvu kubwa sana ya kupresent kitu kwa jamii. So kazi yake ndio imemleta Crown, na kama alivyopresent zawadi ile kuwaonyesha nyinyi, mimi nilikuwa nataka tufanye siri, akawaonyesha na zawadi kabisa, umenielewa? Kwa kuonesha kwamba tunamthamini Mwijaku, basi tukamcrown aweze kuwa mwanafamilia.
Okay. Watu walidauti sana kuhusiana na dau ambalo walipost Mwijaku kwamba milioni 20 na kutangaza kwamba yeye ndo mtangazaji ghali sasa hivi Tanzania. Ili King limekaaje sasa?
Ila utamuuliza Mwijaku, hilo swali la Mwijaku.
Mwijaku yuko hapa bwana, tuambie.
Mwijaku anagoma, anasema hawezi kulizungumzia hilo swala.
Siwezi kuzungumza mbele ya rais. Kweli na adabu. Siwezi kuzungumza mbele ya rais.
Nyie mnajua mimi huwaga siwekagi numbers katika mitandao.
Kweli.
So hilo swali linamhusu Mwijaku, mtamuuliza yeye ndo atasema.
Okay. Sawa, Alikiba, mipango yako sasa Crown Media. Sasa hivi tunaona kazi imeanza, watu wanasubiri vipindi vianze kuruka hewani sasa.
Now,
What's the plan? Tunaona wapi?
unajua impact kubwa sana ni kweli na nyie mnajua, na watangazaji bora kabisa mashallah niko nao, tumewachukua, na lengo ni kuweza kutunza ile hadhira ya taifa, kuilinda, lakini kubwa zaidi kuwafikishia taarifa, burudani, kuwaelimisha, vile vile kutangaza utamaduni wetu. Sawa. Mimi kuiona ni nyinyi tayari mmeshaanza kuiona, ila mimi ni kuwaandalia kitu gani ambacho kitamfanya kila mtu aweze kuwa anahisi kabisa kwamba pale ndio nyumbani kweli kweli. Umenielewa? Kwa sababu Crown ni nyumbani, slogan yetu lazima make sense.
Sawa sawa.
Lazima uhisi unataka kila kitu ili uweze kusikiza Crown, lazima uhisi kwamba kila kitu unapata. Exactly.
King, mimi nataka nikuulize kitu kimoja kwenye ile video ambayo tuliona umeposti kwenye akaunti yako ya Instagram ikimhusu ndugu yetu DC wakati wa utambulisho, imeonekana kama katoka sehemu fulani hivi amechoka
Now,
Kazi ya ubunifu hiyo.
sana.
swali lake hilo.
Hiyo ndio kazi ya ubunifu.
Bado kuna watu wakawa wana describe ile video wakisema kwamba labda kule alikotoka wamemtumia vibaya, hakuna chochote alichokipata, ndio maana King akaamua kutengeneza hii video ya design hii.
Alikuwa na teso.
Mimi labda kwa haraka haraka tu, hata ukiangalia bio ya Mwijaku inasema kwamba yeye ni actor. Yeye ni mwigizaji. Lakini mwigizaji lazima uwe ni kweli una kipaji cha kuigiza, lakini vile vile ubunifu ni muhimu. Kwa hiyo alichokifanya mimi naona nimeona tu ni creativity tu kama tuliifanya, kama alivyofanya Kikeke wakati na introduce. Lazima kila mtu anakuja na idea yake tofauti.